If we go that way, that a member say we remove funds from insurance.
Akiongea na waandishi wa habari muda mfupi tu baada ya kupitishwa kwa ripoti hiyo, Spika wa bunge hilo Bernard Wamalwa amesema kama bunge wamekubaliana kukabidhi fedha hizo kwa idara ya afya ili kupitia kwa kamati husika iwekwe kwenye matumizi ya kupambana na korona.
Mnajua kuna hili janga la corona ambalo limeingia katika ulimwengu nzima, na kama serikali ya Busia executive ilileta huo mswada kwa bunge na ikawa tutenge pesa kiasi fulani. Hiyo ni pesa milioni 103 ambayo tumepatia Wizara ya Afya ambayo kwa kimombo wanaita Ministry of Health, ili watumie hiyo pesa kufanya mpangilio ya kupigana na hii mambo ya COVID-19 ama corona. So bunge la Busia leo limekaa, tumeangalia yale ambayo ilitoka katika ofisi ya gavana na executive yake yote, na tumeamua ya kwamba hizo pesa milioni 103 ziende kusaidia sub county zote 7 na ward zote 35 na hospitali yetu ya Busia na hospitali zingine na Alupe na hospitali zingine zote kupambana na hili janga la corona. Lakini tumesema ya kwamba kawaida hii ni mambo ya health, so health ministry watakuwa mbele na sisi wote tutasimama nao.
Aidha, Spika Malala amesema kwamba ripoti hiyo itafuata mpangilio unaohitajika ikiwemo kuwekwa sahihi na wahusika kwa mujibu wa sheria kabla ya pesa hizo kuweza kutumika.
Nafikiri tukimaliza kupitia hii budget ambayo tutamaliza hii wiki, leo tumepitisha ripoti, tutaanza kupambana na supply na appropriation bill siku ya Jumanne. Tukishamaliza hiyo mambo ya that is on Thursday. Tukishamaliza hayo mambo yote itaenda Nairobi, governor ataweka kidole, mimi nitaweka kidole katika hiyo bill ambayo because sheria inasema mpaka governor aweke kidole, speaker aweke kidole, itaenda Nairobi control of budget. Akishaweka approval yake, basi pesa itatoka immediately na ianze kufanya hiyo kazi.
The 8 million that are supposed to pay the contractor. So the 3 million, I just want the 12 million to remain for their work to start. But the 3 million will go back and pay the contractor who have been suffering for the last 1 year, having completed his work. Thank you, Mr. Speaker. Thank you.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kaunti ya Busia ambaye pia ni mwakilishi wa wodi ya Matayos Kusini Linus Asiba ametoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Busia kutumia fedha hizo kwa njia inayofaa na kuokoa maisha ya wenyeji.
Matarajio ya wananchi ni kupata usaidizi, especially these PPEs, the protective equipments like the face masks. Wanatarajia kupata sanitizers na pia maji safi. Na kama assembly, we are also advising the executive at least wamalize our ICU, because that's part of being prepared to deal with this pandemic. Tunatarajia mwenyekiti ama wenyekiti ya kamati yenye inahusika na COVID katika kaunti ya Busia ambaye ni governor na commissioner. Obviously we expect good use of that money. Pesa yenyewe sio nyingi.
Bi Zainab Miyoti ni mwakilishi wa wodi katika bunge la kaunti ya Busia na anatoa wito kwa kamati husika kuhakikisha kwamba fedha hizo zinanufaisha kina mama na watu wanaoishi na ulemavu.
Ningeomba Health Committee, Health Department, tafadhali hii pesa itumike vizuri, iende kwa kina mama zaidi, ndio wanaathirika, kwa maana hao ndio wanauza vitu sokoni. Na ningeomba wakina mama pia wakienda sokoni wasikae pamoja, waweke 1 meter apart ndio wapate kuuza vitu zao. Na tungeomba tu watu wa Kakamega, watu wa Bungoma na Siaya wasikuje tukuletea magonjwa, wawache sisi watu wa Busia tufanye hii biashara yetu Busia. Na walemavu wasaulike, walemavu wasaulike, kwa maana kila mara walemavu wanasaulika. Kuna wale hawezi hata kutembea kufika mahali vitu zinagawa. Sasa ningeomba national government ambayo inafanya hii kazi pamoja na county wafikie wale walemavu ambao wako mashinani na wale maskini ambayo hawawezi kwenda mahali popote kupata hizi vifaa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.